Sasa mnavyomfanyia visa msitegemee kwamba ataondoka. Haondoki. Ndio mjijue kabisa sasa ndo nakwambieni. Wapumbavu nyinyi. Kwani mimi nyinyi siwajui tabia zenu? Nawajua vizuri sana na wala hamwezi kunibaisha chochote. Tabia mbaya tu wasichana.
Aende kwa mama yake.
We koma we.
Na ukirudi utapika, tutakula, utaosha vyombo na makoko upate.
Na ukirudi utapika, tutakula, utaosha vyombo na makoko pia upate.
Au tukamchape yule.
Tukamchape.
Tumalize kwanza huko. Naenda kushtaki shtaki hapo Yesu na mama yake na. Unalala nini?
Una nini kwako hapa?
Wewe.
Kaa hapa.
Sasa unawezaje kumsikiliza? Hebu kaleta perfume.
Haya, mkono juu, mkono juu.
Basi unamaliza perfume. Wewe.
Naam.
Wewe mzee una akili? Yule mamako.
Ah, yule mama ni.
Mama yako nakuuliza.
Nyinyi jamani.
Sasa kitu gani kinachokufanya wewe kila tunachokufanyia wewe kumwambia mama yetu?
Basi nimekosa.
Nyamaza. Nani kama ongee?
Yeah.
Nani kama ongee? Angalia huko. Haya.
Sirudi.
Chini.
Urudi nini?
Akia Mungu sirudi Mungu.
Wewe, chini pale.
Down.
Nisamehe, simwambii tena.
Down.
Goti.
Goti.
Haya, kama mbuzi, kama mbuzi.
Kama mbuzi.
Sasa
Kama mbuzi.
Inama kama mbuzi.
Haya, twende.
na mkono, na mkono. Mama yangu.
Ehe, twende.
Kazana.
Toa barua yangu. Mama wewe toba. Me.
Panda, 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 panda.
Panda, panda, panda.
Nipande.
Panda.
Mama.
Aya. Subiri.
Mama.
Wewe unajua kuongea sana.
Ni
Na ole, ole wako.
Haya.
huko. Me.
Njoo.
Me.
Aya, lala.
Lala.
Aya mama, mama leo.
Hapo. Sasa basi, wewe mzee utakaa uko masaa haya matatu. Ukiongea, nafikiri ndio itakuwa mwisho wake wewe kuongea.
Songei tena mama.
Sasa ukiongea tena ukisema fio, utatembea kama paka, sio mbuzi tena.
Aya mama.
Haya, nyamaza.
Toa barua yangu leo. Watoto wanalana. Fadhali angekuwa nyao sio pusi tena. Dada uniondoe tu hapa nikaondoka baki na watoto wako.
Unashangaa kitu gani? Kipi kipya?
Haya maajabu ya Musa. Wewe unafuta nini? Na wewe pako. Wewe si ndio wa kwanza kunishauri mimi niachane na huyu mwanamume?
Nani?
Wewe hapo. Yaani
Kwa hiyo kama ukiachana naye mimi ndo sistahili kuwa naye. Bwanako ana lebo. Umebandika lebo wewe peke yako?
Ah. Kwa hiyo wewe unaifanya mjanja sana eh?
Sana.
Eh? Kumchukua sasa sikia kwambie. List ya wanaume zako wote naizijua.
Ndio hivyo.
Wewe tena sikiza nikwambie. Najua list ya wanaume zako wote. Nitaanza na mwenye herufi A mpaka mwenye herufi Z. Wewe usinitanie.
Wewe. Tena wewe ukupaswa kuwa anko, wewe ulipaswa kuwa shangazi unajua.
Mimi eh?
Hivi. Mbona umekaa kimbea mbea hivyo?
Kwanza unacheka kitu eh? Unacheka nini? Ha? Nini kinachokuchekesha?
Nachekea mdomo.
Sasa wewe nyamaza. Nitatoa hii ndevu yako moja badala ya nyingine. Umenielewa?
Mwe nini?
Pusi pusi kitu gani?
Yaani unakuwa mbea mbea, vitu vinakuhusu unacheka cheka unacheka nini?
Kwa nini hamuoni aibu kutoa mwanamume ndani ya nyumba yenu?
Nyumba ya kwako.
Wewe ya kwako.
Ushasema ya kwetu. Nini tena?
Ni wewe ya kwako.
Nitakuchaza wewe.
Ungejijua.
Ningejijua. Kwani sijijui?
Mna damu na danguro ile?
Ndio. Wewe usicheke mimi nikiongea mimi. Usicheke unacheka tu.
Ah, na nyamaza.
Nitoe hizi ndevu zako. Nitoe moja moja.
Nitoe wewe.
Toa moja moja. Toa moja moja.
Na ole wako urudie, ole wako urudie.
Nini?
Haya wewe, Mgedere, njoo tukamalizane.
Tena wewe subiri. Nilikuwa nishasahau.
Ha,
Wewe bila sababu za msingi. Sababu za kitu gani?
Kwani mimi sina pele wewe?
Ndio.
Nitakudunda.
Nitakunei.
ha. Kizaazaa hiki. Hii nyumba danguro.
Wewe mzee, aliyekutuma kuja huku jikoni kutushikia shikia vyombo vyetu kutuambukiza maradhi yako nani?
Alionifanya mimi nije huko ni mama mwenye nyumba. Ndio nifanya mimi nije na vyombo hapa.
Hivi wewe, hiyo jeuri ya kunijibu mimi umeitoa wapi? Siku hizi umeota mapembe? Wewe, angalia sana.
Sikiliza. Kwa taarifa yako, mimi sio mzee, mimi ni bonge la handsome. Kama napita huko nje mimi natingisha. Nyinyi mnawashangaa sana nyinyi watoto. Na chini nimpikia dangu cha sitaki kuingiliwa ingiliwa. Tena mama yenu anaumwa. Nyumba la kumwangalia, mshamwangalia mama. Mnatembea tembea tu. Mjini mnatafuta nini watoto? Mnatafuta kitu gani? Hata imani hamna hapo, ujaba zangu.
Kwa hiyo wewe ndo unajifanya una huruma sana humu ndani. Eh? Wewe ndo unajifanya una roho nzuri, unaweza kumcontrol vizuri mama yetu, si ndio? Hivi kwa nini unapenda sana kujipendekeza? Unalipwa. Kitu gani hasa ambacho unakihitaji? Eh?
Kwani unataka kunipa nini? Eh? Nakuuliza. Unataka kunipa nini? Unataka macho kama mjusi.
Unajifanya jeuri, sio? Sasa nitakufanyia kitu ambacho hutoweza kunisahau. Mimi ndo Puss.
Na kama wewe ni pusi na mimi ndio nyau. Pumbavu.
Mama, unapata tabu sana. Humu ndani kuna vitu vibaya sana. Nataka kuvitoa.
Una matatizo gani wewe?
Mimi si wewe. Mimi ni mtu mkubwa sana ulimwenguni. Jina langu ni Makata. Huyu mtu wa humu ndani, huyu mjomba, kaka yako ni mchawi. Anataka kukuua. Makata, Makata. Mchawi.
Nini?
Ina sumu chai hiyo.
Dada. Ana jini?
Mimi mwenyewe ndo kwanza nashangaa kakangu. Sijawahi kuona hii hali hata siku moja.
Damu, damu, damu.
Nini?
Damu.
Nataka damu. Wewe unataka damu hapa machinjioni?
Nataka damu yako.
Wewe jini gani wewe? Eh? Jini najua nataka sharubati.
Hapana.
Marashi? Tukuletee asali? Utaki sasa nini?
Taka wewe ondoka humu ndani.
Subutu mtoke hapa ndani.
Mchawi toka.
Wewe umeleta tofali hapa. Wewe umeleta tofali hapa. Hawataka mimi nipandishe?
Bye.
Ah, ngoja subiri.
Watania Makata, watania Makata.
Mama kaka mimi najua dawa zao. Pumbavu. Tulia, tulia.
Mama.
Mama nini?
Mama.
Tulia, tulia tu. Kwenda, kwenda.
Basi.
Panga rupeka na mali paputa ya Honda. Kama Makata mimi hapa. Pumbavu wewe. Mimi chinja chinja dada. Usicheke. Dada tunafuga mambo. Wewe unajiita ngulini mambo.
Yaani sijui.
Hivi labda sasa ulipokuwa hapo unisaidie. Lakini mimi nimeshashindwa mpaka sasa hivi. Yaani sasa sijui kinaendelea kitu gani huko ndani. Wewe mwenyewe si unanijua, lakini mimi hali yangu kwa kweli jana na leo siko vizuri.
Niachie mimi. Yeye yule sijini makata. Basi mimi nitakuwa chinja chinja.
Wewe kula kula tu epo yako haraka haraka. Kwa ajili umeniona na mawili. Nafikiri alingia tu wakati ana nusu kwa nusu. Upate kitu. Tutaona.
Wewe akili yako sijui ndio iko vipi. Badala wazi vitu vya maana unaanza chakula tu. Chakula kitu gani wewe? Sikia. Hivi hii hali ya hewa ya humu ndani unaionaje? Unajua mama tangu huyu mzee afike humu ndani amebadilika sana. Yaani amekuwa hatujali, hatupi mapenzi, hatuhudumii vizuri. Eh? Yaani kila saa yeye ni kaka yake, kaka yake, kaka yake na yeye.
Umeongea ndugu yangu. Achana na swala hilo. Swala la hela. Mama siku hizi hatupi hela kabisa. Mpaka nashindwa kuelewa, sijui babu anachukua hela, anapeleka kwao, anamchuna mama, anapeleka kwao. Au anamdanganya asitupe hela, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa ndugu yangu.
Sikia kwambia. Mimi mama nishamgusia swala moja hivi. Nimemgusia kwamba yule mzee mchawi. Ushanifahamu eh? Sasa basi, goma mimi nimelianza. Wewe mwenzangu lichukue, niendeleze. Alafu mwisho wa siku mchezo unakuwa mkali sana.
Pusi unaongea wewe. Yule ndugu yake, umwambie habari za kichawi kwani na wakati watu ni ndugu, unafikiri atakuelewa? Kama mimi mtu atokea ananiambia kwamba wewe mchawi, mimi nitamuelewa? Cha ujinga ndugu yangu.
Mchawi ni mchawi tu. Hana cha ndugu wala cha rafiki. Mimi ndo nakwambia, tukifanya huo mchezo, huo picha litakuwa kali. Wewe utaelewa mchezo, mchezo mzima utauelewa.
Unafanyaje?
Hilo ndo swali zuri ambalo umelichelewesha kuliuliza.
Alafu mdogo wangu siku nyingine una akili za kikubwa.
Dada, maradhi huingia kwa nguvu.
Najua.
Kutoka taratibu. Shika maji dada, kunywa utapona ndugu yangu.
Asante. Vipi? Vipi mwanangu? Unaumwa?
Naumwa.
Nini?
Koo inaniuma.
Umekuanza lini?
Mwili wote unaniuma mimi mama.
Kwa nini?
Alafu hata usipomwangalia huyo anko tutakufa tu wote humu ndani. Mimi usiku nimemuona kabisa anko ananikaba. Anko mchawi, kakako mchawi. Anataka kuniua mimi, akishaniua mimi aje kukuua wewe, na ndio maana wewe unaumwa hauponi. Mimi nimemuona kwa sababu nilala na Biblia huku chini ya nani ya mto.
Wasemaje wewe?
Hata maji siwezi kunywa.
Ha! Mimi ukabe wewe?
Na mimi ningekuwa siombi ningekufa tu leo usiku, hata nisingeamka. Amenikaba.
Wewe Paku, maneno gani unaongea hayo? Eh?
Dada. Hivyo watu wako wazima au 50 ras 50 majruh?
Jamani, yaani mimi sasa sijui niseme vipi. Hivi mnajua kama mimi naumwa? Nataka nife? Hayo maneno ya kuongea ndani humu wewe kweli? Una akili timamu wewe? Wewe mcheo unamjua wewe?
Unaona sasa mama unavyomtetea, na huyo ameshakuoga tu, mimi najua.
Ah! Alhamdulillah. Sikiliza, wewe endelea tu na mwimbo wako. Endelea maki mwimbo wako mzuri sana mwimbo. Kuna mimi mchawi. Imba hivyo hivyo na mimi nitakupa chorus baadaye.
Sijui anakuaje.
Dada sikiliza. Mimi sasa imeshafikia tamati.
Kwa nini kaka?
Mimi sitoweza kukaa hapa dada. Wacha mimi niondoke.
Jamani kaka, sasa ukiondoka itakuwaje? Mimi utaniacha?
Mimi dada, wacha niondoke nikuache na watoto wako. Kwa sababu gani? Mimi nina kwetu hujaniokota jalalani. Wacha mimi niondoke.
Najua kaka, lakini hebu naomba tu wasamehe kakangu. Hawajui walitendalo hawa watoto. Sasa ukiondoka mimi na Alieta, utaniachaje lakini?
Watu wazima wasema hawajui, ingekuwa wanawatambaa watu wazima kubwa na akili zao hawajui tendalo hao. Hawataki mimi tu.
Hapana kaka, naomba tu wasamehe. Nitaongea nao. Alafu wewe Paku, hebu hiyo huo ulimi wako ndio neno uliongea, sitaki kusikia ndani ya nyumba yangu. Tena hiyo mwanzo na mwisho leo namwambia mwandazimu mwenzio yule. Usimwambie kakangu mchawi. Wachawi kwa nyinyi hapa.
Unaona sasa, unaona sasa mama, wewe ukakuloga, mama wewe ukakuloga, mimi sinajua utaona.
Nyinyi hapa ndio wachawi.
Ah, kiko wapi? Kiko wapi? Sasa hivi pelanda mama. No, shingo, tumbo. Mpaka hapa kaja mpaka hapa. Mama, mama. Naumwa tumbo, kichwa, shingo, ukaniroga. Sasa hivi unamkemea hapa, sasa hivi umemtolea macho kama mtoto wako. Kakimbia mbio tena na nguvu kabisa mzima. Kama kati wa pilipili, ndimu na malimao. Mbio kabisa. Dada, watoto wako si wazuri. Hawataki mimi.
Lakini kaka, naomba tu wasamehe.
Ushahidi mzuri, hawataki mimi nakwambia. Labda sijui ni hii mali, hii nyumba, labda nyumba. Sijui ni kitu gani sijui wanachofanya mimi hata hawataki.
Sawa, lakini mimi ni ndugu yako, tuko wawili tu kakangu kama macho. Sasa ukiniacha wewe inakuwaje? Watoto wenyewe unaona akili zao, lakini watanisaidia nini hapa mimi hapa ndani? Naomba kakangu usiondoke, wastahimilie. Mimi nitazidi kuongea nao.
Sio uchungu sana. Lakini acha dada, kwa sababu gani unajua? Sisi ni ndugu, tubaki wawili tu. Nataka wewe unilee mimi, niuguze kama naumwa nife unizike au mimi nikufe nikuzike. Mtoto wabaya sana. Umetikaje hawa? Kutwa moja mara tatu.
Hizi hapa ndo za kwanza.
Wewe.
Nini?
Unaenda wapi? Ha? Unapeleka wapi hizo hela zote?
Maswali gani ya kijinga unaenda wapi? Sasa zangu kula starehe. Hela hizi tu kidogo ni macho na kutoka Paku. Ah, mimi ndo zangu kula starehe bwana. Ah. Wewe unajua.
Pusi, nitakubarura wewe. Hivi lakini kwa nini huna akili wewe?
Bibi. Usinitie singi bwana wewe.
Unajua nitakupiga. Sikiliza nikwambie, mama yuko hospitali. Bado useme kama uniache mimi hapa wewe uende ukakae na mama, unajishauri unasema unaenda kutumia. Maana yake nini? Hela zako hizo.
Ah, ga. Mama anaumwa. Sijui nini. Hivi. Yes, anampenda sana kakake. Si anamjali sana kakake. Basi kakake ndiye amuone. Kwani nikienda kumuona mimi ndio dokta? Au nikimwona mimi atapona? Eh? Au itamsaidia kitu gani? Au kama utajisikia sikia kidogo, unaweza kaenda wewe. Sawa dada. Uende.
Nenda basi. Nasikiliza, na mimi nakuja huko.
Wapi?
Nakuja kunywa na mimi. Simama tu wote. Tukienda hospitali tunaenda wote, tukienda kuja kulewa tunalewa wote.
Nenda kamuuguze mama. Ushabadilika dakika mbili, wewe unampenda. Nenda.
Nitakuchapa wewe, nitakuja na fimbo huko jishaue.
Mtu gani? Ah. Tamtukana huyu. Ah!
Halo.
Mama, nyie jamani, mama. Mimi siendi kulewa tena mimi. Siendi kulewa tena mimi mama. Mbuzi mama amekufa. Mama, amka Pusi. Tusio watundu tena. Pusi, mama amekufa.
What?
Mama, nipigie simu mimi, mama amekufa, haki ya Mungu.
Nani kakupigia?
Mbuzi mama amekufa. Tutafanyaje sisi? Haki ya Mungu, mbuzi mama amekufa.
Hii namba ya mwisho. Hello. Kuna nini kimetokea huko? What?
Mimi nimekwambia. Mimi nilijua tu. Pusi, kila siku nakwambia nisikilize mimi dada yako, leo nisikilize. Kila siku tu mimi nakwambia, hutaki kunisikiliza, wakati siku zote mimi nakwambia mimi ni dada yako, nisikilize, usiende kulewa, usiibe hela kwa dukani, hapo unaiba.